Ndoa ya Yanga na kocha Nabi kuvunjika, Ahmed Ally msemaji wa Simba alifurahi, na taarifa hizi tulikuletea hapa. Kocha Nabi akiongoza timu ya Yanga ameifunga mara nyingi timu ya Simba, na yeye ndiyo aliyechelewesha ahadi za viongozi wa Simba kutimia, ahadi ya Simba kuifunga Yanga. Lakini mwarobaini wa Simba kuifunga Yanga ulipatikana mara baada ya ujio wa kocha ROBERTINHO kwenye dabi ya Kariakoo. ROBERTINHO akiongoza Simba alifunga Yanga magoli 2-0. Taarifa hizi za kocha Nabi kuondoka zimemfikia kocha ROBERTINHO na ametoa ujumbe huu kupitia Ahmed Ally. Ahmed Ally ameandika hivi: kocha ROBERTINHO amenipigia simu akiwa Brazil, analia sana, anasikitika kwa nini mteja wake ameondoka ghafla, si angesubiri hata ngao ya jamii waagane. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally akisindikiza na picha ya kocha ROBERTINHO kama anauliza maswali, kwa nini kocha Nabi ameondoka ambaye ni mteja wake. Inakumbukwa kocha ROBERTINHO akiongoza Vipers pia aliwahi kuifunga timu ya Yanga kwenye siku ya Mwananchi, na alipokuja Simba ameifunga Yanga magoli 2-0. Magoli ya Kibu Dennis Inonga yalitosha kuipa timu ya Simba ushindi kwenye dabi ya Kariakoo, ligi ya NBC kwenye msimu wa 2022 2023. Lakini kwa msimu huu kocha Nabi akiongoza timu ya Yanga ameweza kutoa kila kikombe au taji analowania, ukianzia ligi kuu ya NBC, ngao ya jamii, kombe la FA na kuifikisha timu ya Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku bingwa akiwa USM Alger. Lakini kwa upande wa ROBERTINHO akiongoza Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika imeishia hatua ya robo fainali, lakini kwa kikombe kwa hapa nyumbani hawajachukua kikombe chochote. Makombe yote yameenda kwa timu ya Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.